Planet Bongo.
Kizuri pia leo kwa wakazi wote wa Dar es Salaam, tumeamka na mvua fulani hivi ya kibabe, maana ilianza jana usiku mida kama saa 4 hivi, saa 5 kasoro kama nina kumbukumbu nzuri.
Ya kibabe.
Ikapiga mvua, nikaona kama haya masaa mawili kama juzi kati, lakini naona kama imekuwa ndefu kwa maana ya kwamba imeenda mpaka naamka bado niko nayo, nafanya vitu vyangu bado niko nayo, nakunywa chai namaliza, nikaona mbona kama inakuwa serious hivi mvua.
Mchongo uko serious.
Nikaona taarifa pia kuna baadhi ya maeneo kama Jangwani magari hayapiti, washikaji zetu pia hapa katika hospitali ya Mwenge ya serikali wamepata tabu sana wagonjwa pia kuingia pale ndani. Kwa hiyo ni mvua ambayo ilikuwa serious kidogo. Sijafahamu anapokaa mshikaji wangu time hapa hali ya hewa ipoje.
Yeah.
Pia unaweza kutuambia kupitia facebook.com/EARadio time hapa Mtwara vipi, nini kinaendelea labda.
Kama
Ila pana issue pia katika entertainment Dulla.
Yeah, ni issue ambayo imezunguka sana kiukweli. Niliona nikamtag producer wangu kwenye Instagram, kaambia oya, mchongo umeuona?
My God.
Ni pale ambapo taarifa ilitoka kumuhusu naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, sio Mheshimiwa Juliana Shonza, ambaye alitoa taarifa ya kumfungia kwa miezi 6 Pretty Kind, binti ambaye tulikuwa nayo hapa wiki kadhaa, na alinipa story ambayo nikabaki ile ya India ile.
Oh yeah. Yeah, Pretty Kind. Juzi ile ya India kwamba alishawahi kudanganywa na mtu mmoja kwamba aende India kufanya kazi, akashangaa ametumika kama dada wa kujiuza, kama kahaba. Kwa amewahi ku experience vitu vingi sana yule binti, na hili likiingia pia katika historia ya maisha yake, lakini hili ni kutokana na picha za utupu ambazo amekuwa akiziposti sana kupitia mitandao, Instagram page yake.
Nilishangaa. Bahati nzuri ama mbaya, sina urafiki naye Instagram. Kwa hiyo zilipopewa hizi story, nikaanza kuhaha, nizione ziko wapi?
Ukalazimika.
Ah, too late. Kama nimechelewa.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini
Tumsikilize Pretty Kind baada ya kufika pale wizarani wakati yupo na naibu waziri, pana neno alizungumza kuhusiana na picha zake pia.
oh. Okay.
Mimi naitwa Pretty Kind, ni msanii wa filamu, vile vile nafanya muziki. Naomba niombe radhi kwa Tanzania wote kwa kile ambacho nilichokifanya. Najua kwamba natambua nimefanya kosa. Naomba niombe msamaha aweze kunisamehe. Pia naomba msamaha kwa mashabiki zangu pia. Yaani nachukulia kwamba hiki kitu kilichotokea nitaweza kujifunza. Kwa nitakuwa Pretty Kind ambaye ni mpya na nitafanya yale ambayo yanatakiwa katika jamii. Asanteni. Yaani kwa upande, yaani niseme kwamba inategemea na mtu, lakini kwa upande wangu nimepitiwa, yani nimekosea. Najua kwamba nimepitia, sio kwamba nilikusudia kufanya kile. Baada ya hapo ile picha niliweza kuiondoa, kwa hiyo nilikosea. Yaani sidhani kwamba tayari nishajua kwamba ile ni kosa na niko tayari kujirekebisha.
Ah.
Mi kuna kitu kimoja hapa niwe serious kidogo. Unajua mtu anaposema alipitiwa alafu kaposti picha zaidi ya 5 6, mimi kama mtu mwenye akili timamu nina haki ya kujaji ulipitiwaje.
Inawezekana kama amejipitisha.
Inawezekana akawa alijipitisha lakini si kupitiwa. Baada ya ndo umepitiwa. Kwa hiyo hiyo ni moja miongoni mwa vitu ambavyo vio Pretty Kind mimi kwa kiukweli ile kibinadamu kaniangusha sana, maana nilitegemea angekuwa na hoja nyingine tofauti na hii ya kupitiwa.
Yes, lakini ukiangalia vizuri JR, utaratibu huu umekuwepo. Utakumbuka Basata walivyokuwa wakideal na wasanii wengine ambao walikuwa wakifanya labda nyimbo ambazo hazina maadili. Video zao zinakuwa chafu chafu kidogo, wamekuwa wakifungiwa. Lakini hili la naibu waziri kwenda moja kwa moja kwa huyu dada limenishangaza tena zaidi, kwamba ni yeye ameona ama inawezekana taarifa zimemfikia kwamba kuna binti mmoja.
Au kaambiwa anaitwa Pretty Kind, anaposti posti sana vitu vya ajabu ajabu hivi.
Yes. Na ukimwona hata msichana mwenyewe alikuwa kama nimefika hapa, imekuwaje?
Imekuwaje tena?
Kama alikuwa hajui kinachoendelea. Lakini si huyu tu, wapo wengine wengi ambao wana tabia hizi, ila Instagram huwa wanawahi wenyewe.
Ya, kwa maana kwamba akiweka anafanyaje?
Kiweka
Anafuta?
wanafuta wenyewe, wao wenyewe wanailima.
Wanafuta wao wenyewe. Sawa.
Watu wengi wamekuwa wakilalama, unakuta anaweka picha yake mwenyewe ambaye anahisi labda anataka kumshushua mtu au kumharibia mtu fulani, baada ya sekunde tu wamepita kwenye Insta yao.
Wenyewe wanaweza kupunguza. Sasa Gigy Money pia yupo katika hii michakato, na Gigy Money ana la kusema kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi.
Ni zangu, mimi nipeni habari, nasikia naitwa kweli au kuna Gigy Money mwingine?
Eh? Mbona sijamuelewa? Subiri.
Ni zangu, mimi nipeni habari, nasikia naitwa Kweli au kuna Gigy Money mwingine?
Gigi Pesa anajaribu kuuliza kwamba ni nani, ni Gigy Money mimi au yupo mwingine, lakini kwa taarifa ambazo nimezipata kwa mshikaji wake karibu sana wa kuitwa Big Chawa, leo asubuhi Gigy Money alikuwa anaelekea wizarani kwenda kusikiliza kitu ambacho kina yani yale mashtaka ambayo anamsibu pale. Unajua kiukweli kabisa mimi ngoja niende deep kidogo katika haya mambo Dulla. Nimekuwa nikijaribu kuyatazama kwa namna ambavyo mimi ninavyofahamu, na kuna kila sababu tukaanza kuishauri serikali ielewe ni wapi ambapo inapolenga kwenda kuattack kwa uzuri zaidi. Sote tunaamini kwamba msanii ni kioo cha jamii, lakini hii tafsiri hii sometimes inakuwa inachanganya watu sehemu mbili kubwa. Kwanza, msanii ni kioo cha jamii kwa maana kwamba anachokifanya yeye jamii inatakiwa imtazame, au msanii ni kioo cha jamii kwa maana kwamba anachokifanya yeye kinatoka mitaani. Ikiwa ni kioo cha jamii kwa maana anawakilisha kile ambacho kipo mtaani, basi hili swala la mabinti kutembea nusu tupu, niwe tu mkweli, lipo. Yani kuvaa vile vipensi Dar es Salaam lipo Kwa hiyo kuna kila sababu watu wa wizara, Mheshimiwa Waziri najua pia ni mtu ambaye anasikiliza sana redio, na hii pia inaweza kumfikia hata Mheshimiwa Naibu Waziri, wakaanza kutafuta namna ya kuanza kudili na hawa watu tokea mwanzo.
sana. Wasije huku mwishoni huku.
Huku tayari Pretty Kind kashakuwa nazo, katoka India huyu. Kwa hiyo unakuta ametoka zake India na mawazo mengine, lakini kama angekuwa ni mtu ambaye ametengenezwa katika hiyo njia ambayo serikali na sote tunaamini kwamba ndiyo njia sahihi haswa vijana wetu kupita, huenda pia Gigy Money asingeuliza hichi ambacho alichouliza.
Na Gigy Money ukiangalia vizuri ile video yake ni kama vile alikuwa na dhihaki ama si lugha nzuri, kwamba ana taarifa anahitajika, lakini jinsi ambavyo alikuwa anawafikisha yes, anafikisha ule ujumbe ni kwamba unajua zile sasa ngoja aende huko.
reaction yake,
Anaenda kukutana kwanza na hii video yake ambayo anahisi kama anaitwa wakati anaitwa. Maana alikuwa anahisi kama anaitwa Wakati anaitwa.
wakati anaitwa.
Serikali ni utakumbuka BASATA wakati tuko nao hapo walisema wao ni kama walezi kwa wasanii. Na pale ambapo wanawaita kuwakanya haina maana kila tukio lisemwe redioni, sababu wao kama ni wazazi wanawalea hawa wasanii.
Oh yeah.
Lakini pia hili nadhani linatakiwa lirudi nyumbani kwenye familia sasa. Hicho tunachokiona kwenye Instagram ni matokeo ya malezi ambayo
yani malezi ya miisho kwenye familia zetu.
Sasa nadhani pia jukumu lirudi kwa wazee, kwa walezi kuweza kuhakikisha misingi ile inakuwa. Sisi tumeona dada zetu wakati tunakuwa, dada yangu mimi kama anataka kuvaa suruali sasa atatoka nayo nyumbani akiwa amevaa, lakini atakuwa ameificha.
Yeah.
Ataenda zake.
Yeah.
Huko kwenye shughuli zake ataionyesha kama nina suruali nimevaa. Akijua anarudi nyumbani
anaipigia baibui kwa juu.
Kwa nini sasa anafanya hivyo? Kwa sababu hana hiyo nafasi nyumbani. Sasa unakuta kidogo anapata tabu.
Anakuwa na dhiki.
Lakini unakuta sasa hivi
Mi kuna kitu kimoja mbali na kwamba sasa hivi imeshakuwa wazi hivyo mtaani, hili ni swala ambalo linaonekana hawa wameitwa kwa sababu wanaposti vitu mitandaoni. Ni kama cyber crime. Moja miongoni mwa sheria ambazo zilianzishwa kama mwaka juzi mwezi wa 9 hivi.
Yeah.
Hivi kwa namna ambavyo Dulla wewe unavyotazama, hii imeleta changamoto yoyote sheria yenyewe ukiachana na hawa watu kuitwa wizarani?
Hapana.
Sheria imeshafanya kazi kwa maana kumtafuta huyu, kumweka ndani huyu, kumuita huyu, kumsimamisha huyu kizimbani.
Yes, kuna baadhi ya watu ambao naamini kesi zao ziko mahakamani kwa sasa kutokana na hizo makosa ya kimtandao. Na nafikiri ni sheria mpya ama ambayo hatujaona makali kwa maana ya
utendaji wake wa kazi ikiwa unaonekana wazi wazi.
Wazi wazi. Sasa nafikiri wizara kama hii ya habari inaanza kufanyia kazi, na utaona huyu dada Pretty Kind amepewa adhabu ile ya kiwizara.
Ya kiwizara. So ile ya kimahakama, so ile ya kwamba umepost hivi jela miezi 6. Hii ni ya kiwizara kwamba hujihusishi na masuala ya sanaa. Alafu pia ishawahi kumkuta mtu kama Snura kwenye majanga, akaambiwa abadilishe video zile, atoe kwenye video ya chura ile nini, eka nyingine. Shilole pia tulimuona aliwahi kufungiwa na BASATA, baada ya miezi kadhaa tukamuona pia katika baadhi ya majukwaa akiwa anatumbuiza. Kwa hiyo nadhani kuna kila haja ya badala ya kwenda kuwafungia watu huku mwisho, tuanze kuangalia misingi kwenye familia zetu.
Kuna dada mwingine Anaitwa Sanchez. Sanchez World, Sanchez nani. Ana balaa. Balaa. Yaani kwamba maini yote, yani nakwambia tafrani.
Tafrani.
Ah, kuna mwanangu mmoja ndo shughuli yake, ukimkuta akatulia na simu.
Sanchi, yes, Sanchi tu.
Naambia wewe atakuua huyo. Jamani, tufanyiane hivi jamani.
Kwa hiyo mimi nashauri sana, naishauri sana serikali, kwa sababu wizara ndo serikali. Ikaanza kuangalia namna ya utamaduni wenyewe wetu wa Kitanzania ambao sisi tunautaka, tunauframe vipi kuanzia hivi sasa. Maana tukiendelea kuwa block hawa watu hapa juu, pana uwezekano hawa wanaotoka huku mtaani wakatoka na akili hizi hizi. Ikawa ni kama ka trend tu, wao unanifungia kesho na naonekana kwa JR tunafanya nini, lakini fresh. Ila kama ikitokea anaumia, kwa nini anafanya vile? Kwa sababu tayari ameshatengenezwa kwenye akili kwamba haya si maisha yako, ni akina Nicki Minaj. Mimi natumai ya mambo yatapungua kwa kiasi kikubwa sana.
Oh yeah.
Yeah.
Haya bwana, haya ndio ambayo yanaendelea kwenye muziki kwa sasa. Taarifa hii imekuwa ikiendelea kuzunguka, na kama ambavyo JR amesema, Gigy Money tayari safari imewadia.
Mapema tu leo.
Sio ataambiwa nini, najua taarifa yake tuko nayo, lakini imekuwa kawaida ukideal na watu maarufu, hiyo habari inakuwa maarufu pia, eh?
Yeah.
Ingawa kwenye tasnia hii ya habari kuna matatizo mengi sugu na makubwa zaidi ya hiki ambacho tunakiona. Nadhani pia aidha vinafanyiwa kazi kwa sababu si maarufu hatuvioni, lakini nategemea kuona mambo kama haya yatachukuliwa hatua kwa spidi hii ambayo tunaiona ya kuita waandishi wa habari na kutoa taarifa kwamba kimefanyika hiki na hiki na hiki, ili pia liwe funzo kwa wale ambao hawana ustaarabu kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa spidi hii, yeah, of course, yeah.
Tutumie hii mitandao positive ways kwa ajili ya kuweza
In a positive way.
Kutengeneza pesa, kutengeneza vitu vingine vingi ambavyo vitatusaidia sisi. Tushakuona sana, so endelea kutuonyesha tu jamani, jamani. Kama yule dada yule Ai.
Sanchi. So mchezo yule.
Kobia kopa.
Yaani yule Sanchi yule. Kwa hiyo mimi bwana sawa, tuangalie serikali itafanya nini katika hili.
Haya, sawa basi, tamu itakuwa nzuri tukaenda kuisikiliza collab ya leo, tujue ipi imesimama, ipi inatembea leo kwenye Planet Bongo ya East Africa Radio.
Hii ni Planet Bongo.